We're in that time of the year where people are going through their records to see exactly what their year gave them. And it is not any different with chamas. People are going through their records to keep track of their investment.
Hebu nikuulize. Mbuzi ni kilo 35, si ndio? Na nilichinja yote, tumetoa mara na matumbo, si ndio? Inafaa kupatia pesa ngapi juu hapa kuna mtu aliniko. Unajua nilikula domi. Nilichinja. Disemba nilichinja domi.
Kuku
Hiyo ndio nilikula. Sasa familia domi ni yatima. Mbuzi yatima na watoto. Wewe na wewe bado uko na deni yangu, usijaribu kuruka mwaka na deni yangu ya 500.
gani?
Ile siku ile nilikununua chakula. Hiyo haikuwa bure, hiyo ilikuwa deni.
Si ya co-host?
Co-host gani? Hivyo ndio unajiambiaga. Sasa na uko na deni ya 25%. Unaongeza kwa hivyo unanipa zikiwa ngapi? 525. Sawa sawa. Sasa leo nataka kwenda kwa para kuona maneno ya bookkeeping. Para.
Unaenda kuangalia vile wanaweka records zao.
Venye naenda kuweka ndio nijue kama hata mimi nafanya the right thing kwa chama yetu, na unajua bado niko kwa chama hii ya madeni. Wacha niende nikaona huyo mama. Kumbe Ndegwa ako na shida. Endelea tu. Endelea, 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 nipige hesabu zangu Ndegwa.
This episode, we dive deeper into bookkeeping just to see how it helps and grows chamas. Thank you for joining us and welcome to The Chamaa Show.
The Chama Show.
As I journey on with chamas, my first stop with record keeping begins at Elizabeth's Butchery. Elizabeth, nimefurahi sana kufika hapa leo tuongee maneno ya chama, tuangalie biashara vipi, sikukuu inakupelekaje?
Kuku sio mbaya, tunajipanga panga sababu tunajua watu wanakula nyama, lazima wajiburudishe.
Kwa hivyo msimu huu wa sikukuu watu wamekula nyama kwa wingi.
Hii sasa ndio wakati unatengeneza pesa mzuri ya nyama, sababu kila mtu ule anakula mboga lazima akanyama kanunge kwake.
Sawa sawa. Sijui nijiunge nawe tuangalie biashara vipi?
Karibu karibu, nitafurahi sana ukinisaidia kukata hii nyama.
Asante. Oh, pande ya nyuma kuna fanana hivi.
Yes, kwa hivi, lakini kabla juu unataka kunisaidia lazima uvae hivi.
Okay. Biashara ulianzia wapi?
Biashara nilianza nikiwa mdogo kuliko wewe, at the age of 19.
Wow.
And I wanted to be one of the best butchers, a lady butcher. I wanted to challenge men.
Where did you get your inspiration from?
I love something done by men.
Okay.
That is my passion.
All right.
Yes. And in the meat industry, there is a lot of things you can do and make good money.
Did you start here? Was this your first business? First butchery?
I started at Kenyatta Market.
Nice.
Yes, and I went for training, KMC. So I was trained to be a butcher.
Wow.
Yes, and I was the second woman butcher.
How long did that training take?
6 months. So I did the meat and the meat product.
Ulianzia chama wapi?
I know chama, you can do something nice. You can't, when you want to go far, work with the people who have vision, who are focused. If you walk alone, you'll be tired on the way and you'll give up.
So that was your inspiration to join chama.
I talked to a few and they agreed. So I am the cheerleader, I am the pioneer. I told them I shared my ideas and the way you can move with a chama. So that is how we started the chama.
How many years now?
We are now 1 year, but we can see we are going somewhere because there is a saying that road to success is always under construction, and that is what we are doing. So we are constructing.
That's very nice. Today in this episode, I am keenly looking at record keeping.
Yes.
You being in a leadership role over the years and doing so well in your business. How do you keep your records even at your businesses?
That's very good question, because if you want to move and you must keep the record very good so that you can inspire many. Because with the record, it's so transparent to the group. So hakuna ile ukora ukusema pesa yako hujaandikiwa, pesa yako haijakuwa banked. And the good thing is we don't carry the cash. We put it in the M-Pesa, we send it to the bank.
So are these the books you use to keep records in your chama?
These are the books we are using in our chama.
All right. Before we get to this, in your business as a butcher lady or woman, how do you keep your records? How do you balance between your profits and losses?
Every morning you must take the opening stock. By the time you are closing, you do the closing stock, so you subtract.
So how do you record your profits and losses at the end of the day kwa biashara yako?
Kwa loss you must wait, kuna ile part ya utauzia customer, like the bones. Poa sana.
Huyu lazima ni customer wako wa
Huyu ni customer wangu wa nguvu, sasa naomba umsaidie. Si umeniambia unataka kumsaidia? Unaye mkono hapa.
customer, habari yako?
Unajua you must keep the hygiene.
Exactly. Lakini hapa nimeona usafi unafanya sana.
Corona bwana, lazima uchunge wateja wako, musie piece moja hapo, huyu anachukua chunk.
Ideally, what happens in a butchery is the unit price depends on the price list given per butchery. So weight, then unit price na total price. Sawa sawa. Tunafungia wapi?
Hapo sasa unachunga vidole.
Isipite vidole zisiwe nyama.
You concentrate on what you are doing. Sitaki customer akule nyama.
Glad to be of service to you. Asante sana na urudi kabisa mnunue nyama hapa to support mami, si ndio? Thank you.
You must sanitize yourself after handling money.
Ah, because now I'll be handling food again. What's your biggest clientele in this area?
I have quite a number. It's a mixture of students and the residents.
All right.
Yes.
Chama imesaidiaje biashara yako?
So far tujachukua loan, but we are trying to save so that we can just take some loan. But right now, we are trying to handle what we have.
Now, I have learned how to cut the nyama. I've seen how to measure. So I think we wind up and go to where the meeting is. Si ndio? Twende tuone wanachama wengine.
I'm very grateful to have you and a young lady who want to learn.
Thank you.
Pleasure meeting you.
That is the way to go. Thank you so much.
Any advice, just look. I'll give you my contact.
All right.
Yes.
Then you can discuss.
And you can encourage most of the young people just not to give up in life. Yes.
True. Nothing comes easy.
And before you leave my place, remember, road to success is always under construction.
Construction. Thank you. That I am carrying with me kabisa.
Thank you so much.
My take home today from Elizabeth's experience is the road to success is always under construction. Njoro, on the other hand, is in for a good treat. Let's join him.
Sasa sanitize.
Poa sana. Mambo? Yes, lazima.
Okay. Yes, mambo. Hapa ndio Epitome
Epitome Studio.
Hair Studio. Hapa ndio unafaa ujue kama unaishi Nairobi ama ulikuja kutembea. Kinyozi. Huku ni studio. Kuna difference ya studio na kinyozi. Hii ni studio. Hapa ndio unanyolewa, ukipigwa cut unaulizwa vizuri. Do I give you a professional cut? Lakini sasa wale wakina Njoroge amefungua vinyozi pale, anafanya kazi ya kuchinja, ako na hardware, mpaka akikunyoa unapata amekuuliza, brother, nimemaliza kukunyoa, nikupige sandpaper ama nikupige rada? Sasa hii ni studio. Ai! Madam, ujambie watu jina yako?
Hmm? My name is Teresa.
Teresa.
Shenyi, yes.
Teresa Sheni.
Ishenyi, yes. Admin on the ground?
Wagoi.
Yes.
Shemin? Umesema Shemin nani?
Ishenyi.
Oh, Ishengi.
Yes.
Oh, ulikuwa Shemin Shemin. Kumbe ni Ishengi.
Ishenyi.
Okay. Watu mnafanya na hapa, hii ni chama moja.
Yes, si wote chama moja.
Ehe.
Yes.
Hapa kunyoa ni pesa ngapi?
500 tu.
500.
Regular cut.
Okay. Tena watu wa kinyozi. Watu wa kinyozi tunajua mnachezea 50 ikienda sana. So hapa ni 500 nywele peke yake.
500 ni package inakuja na wash na neck and shoulder massage.
Neck and shoulder massage.
Yes.
Watu wa kinyozi, massage ni kusuguliwa. Haya, nasikia hapa mko na chama.
Yes.
Ehe. Mlianza lini?
We started 2 months ago, and every member of my team is a member of that chama.
Kila mtu ako kwa hii epitome.
Yes, we do a lot of stuff together, team building, praying together. We have routines on that.
Kuomba.
Yes, every morning before we start, we pray together, and also every evening before we close, we pray together.
Oh, ndio maana inaitwa studio. Unajua kinyozi hawezi omba juu anakuwaga peke yake.
Yeah.
Kinyozi hezi omba.
Yeah.
So you pray together.
Yes.
Asubuhi mnashikana mkono hivi mnaomba.
Yes.
Hii ndio maana nayo hii salon inakaa hivi. Nikuulize.
Yes.
Aka kitu bado unauza?
Hao mademu wote.
Ah, madem haka nauliza haka. Si nikakofia tu kakuvaa.
Ah, huyo hajavalishwa. Hao wengine wamevalishwa.
Oh. Oh, hii yake ilienda na upepo. Hii ni pesa ngapi hivi?
This one is 20,000.
Ate?
Yes.
20.
Yes.
Rent ya mtu.
Yes. It depends with the length and also the type.
The length. Eh?
If it's synthetic, if it's semi-human or human.
Semi-human. Human synthetic. Sai, umenipoteza. Synthetic ni
Synthetic ni hizi kawaida braids, zile braids za kawaida.
hizo ndio synthetic.
Nachomeka hizo.
Human ni ya mtu.
Yes.
Mlitoa mtu hivi, mlitoa mtu. Haya, haka ni kitu wa majaka najua kanachezea kitu ngiri tatu.
Hii ni 5.
5000.
Yes.
5000.
5.
Hai. Kwani kanakuja na nini? Kanakuja na hiyo kichwa ama ni na kale?
Nywele tu. That one is 15.
100, hebu ambio ni 1500 ama ni 1000?
15,000 Kenya shillings.
Wa wa wa, na ndio uchumi ni mbaya. Uchumi huku ni mbaya. So hebu nipigishe huku maraundi ati 20,000 ile.
Sasa lakini Njoro, hii nywele yako si ukatwe tu kati ndio tuongee story ya chama.
Nimezoea kinyozi lakini leo acha ninyolewe huku Epitome na mimi nitembee mguu mpaka Keno.
Hapana, huwezi toka hivyo.
Let's take a tour of the hair studio with Njoro after the break.